Na mameneja wa kanda wa shirika la umeme nchini TANESCO wametakiwa kujiandaa kuachia ngazi iwapo hawatashughulikia kwa haraka kero za umeme zinazowakumba wateja kwenye maeneo yao.
Tahadhari hiyo imetolewa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo wakati akizungumza na mameneja hao wa kanda saba za TANESCO akiwa katika kituo cha umeme cha Kihansi kilichopo Kilombero mkoani Morogoro, akiwa katika ukaguzi wa hali ya mabwawa ya uzalishaji umeme Nyumba ya Mungu, Mtera, Kidatu na Kihansi. Profesa Muhongo ametaja baadhi ya kero na kuagiza zimalizike ndani ya siku 30 hadi Januari 15 mwakani, kuwa ni wateja wote walioomba umeme ambao hawahitaji nguzo waunganishiwe mara moja katika kipindi hicho. Aidha, ameagiza wateja walioomba mita za luku wao wamefungiwa katika kipindi hicho na makusanyo ya mapato ya shirika hilo yaongezeke mara mbili katika kipindi hicho.
Matatizo ya luku ambayo yako kwa wananchi ifikapo tarehe 15, kwa sababu anayeomba luku inamaanisha umeme anao. Kwa hiyo kufika tarehe 15 mwezi ujao, Watanzania ambao wana matatizo ya luku yatakuwa yametatuliwa yote.
Kuhusu hali ya mabwawa ya maji ambayo kina kimepungua kiasi cha kuathiri uzalishaji wa umeme, Profesa Muhongo amesema katika ziara hiyo amebaini kuwa upungufu huo wa maji hautokani na ukame kama inavyoelezwa, bali usimamizi mbaya wa matumizi ya maji kutoka chanzo kikuu cha mto Ruaha na mito mingine midogo.
Kila meneja wa kanda amepewa malengo, na sisi tunataka wajitahidi wakusanye mara mbili ya malengo waliokuwa wamepatiwa huko nyuma.
Amewataka mameneja hao wa TANESCO kushirikiana na wadau wengine wakiwemo bodi ya bonde la mto Rufiji, wakuu wa mikoa na wilaya na wakulima kuangalia namna bora ya matumizi ya maji ili mabwawa hayo yapate maji na kurejesha uzalishaji. Baada ya kituo cha Mtera kusimamisha uzalishaji kwa kuzima mashine zake mbili zenye uwezo wa kuzalisha megawati 80, kituo cha Kidatu chenye uwezo wa kuzalisha megawati 204 kinazalisha megawati 50 tu, hali inayofanya uzalishaji wa nishati hiyo kupitia nguvu ya maji kuwa chini ya asilimia 20. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.